Wazazi wenyewe wanapotoka wanakaa nje, sisi tunawafundisha watoto, wanaona wazazi wametoka nje, nao wanaona kama kukaa kanisani sio jambo la muhimu. Amina wapendwa. Okay, wewe unatoka nje na mtoto anatoka, unategemea kizazi chako cha baadaye kitakuwaje? Kitamjua Mungu? Hakiwezi kumjua Mungu. Kwa nini? Na wazazi wengi nimegundua kwenye sifa utawaona ndani, wakati wa kuabudu utawaona ndani, ila kuna shida kwenye sehemu ya neno. Wazazi wengi, mchungaji anaposimama kuanza kuhubiri, wengi tunaenda kuotea jua nje, lakini kwenye sifa utamuona kwa madhabahuni. Okay, wewe unatoka nje katikati ya ibada, mtoto wako atasimama katika misingi ipi? Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wako atasimama katika misingi ipi? Ukisoma Mithali 3 mstari wa 12, Mithali 3 mstari wa 12 anasemaje? Mithali 3:12 anasema, kwa kuwa Bwana ampendaye humrudi, kama vile baba mwanawe ampendezaye. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kama vile Bwana ampendezaye, kama vile mwana, kama vile baba mwana ampendezaye humrudi. Wazazi wengi, nataka niongee kwa habari, wazazi wengi watoto wamekuwa wakikosea, hatutaki kuwarudi nyuma. Kwa nini hatuwarudi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hatuwarudi? Wazazi wengi, kijana anapokuwa amekosea au binti amekosea, hatutaki kuwarudi. Ukisoma katika Luka 10, ukianzia ule mstari, ukisoma mstari wa 15, tunaongelea kwa habari ya mwana mpotevu. Amina wapendwa. Anapozungumza kwamba wale vijana wawili walipoenda kwa baba yao kwenda kutaka kila mmoja sehemu yake ya mali. Tunazungumza kwa habari, anasema wameenda kwa baba yao, na baba yao tunaona hakuwa mchoyo, aliwagawia kila mmoja sehemu yake. Amina. Lakini maandiko yanasema yule mdogo akasema nitakwenda nchi ya mbali, na aliondoka katika ule mji aliokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani baada ya kupata mali akasema siwezi nikatumia mali zangu hapa Mlowo, acha kwanza niende hata Dar es Salaam nikabadilishe mazingira. Amina. Akaondoka. Lakini baada ya kuondoka kule, maandiko yananiambia alikwenda kutumia mali zake kwa anasa. Baada ya kumaliza kutumia mali zake, kijana anakosa pakula, kijana anakosa pakulala, mpaka anadiriki kwenda kushiriki chakula cha nguruwe. Amina. Lakini msingi wangu wa neno ni nini? Ukisoma mstari wa 15 ukianzia 14, kijana anajifikiria ni watumishi wangapi wako kwa baba wanakula chakula vya kisasa, lakini mimi nahangaika hapa. Kijana anachukua hatua ya kwenda kurudi kwa baba yake. Kijana anarudi kwa baba yake, lakini je, unakuwa wewe ni mzazi, kijana wako alishaomba sehemu yake ya mali na alishaondoka, anakuja unakuta baada ya miezi